Bila shaka ni mzima. Karibu kwenye Habari Wikiendi, utakuwa nami Ivona. Tuanze na muktasari wa habari.
We want South Africans to be exposed to Swahili as a language.
Walimu wa Kiswahili wa Tanzania wapewa fursa ya kwenda kufundisha Afrika Kusini.
Kifo cha marehemu kimesababishwa kwa njia moja au nyingine na huyu mganga.
Watu wanne washikiliwa na polisi Mbeya kwa tuhuma za kumuua baba yao mdogo.
Miaka 15 hadi 24, asilimia 80 ni vijana wa kike.
Na wasichana balehe wapo kwenye hatari ya maambukizi ya ukimwi, watahadharishwa. Karibu nikukumbushe kwamba unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Kama huna basi fanye kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Walimu wa Kiswahili wa Tanzania wamepatiwa fursa ya kwenda kufundisha masomo hilo katika shule za msingi na sekondari za Afrika Kusini baada ya nchi hiyo kuanza kufundisha lugha hiyo adhimu, ikiwa ni hatua za kukikuza Kiswahili barani Afrika. Kuruhusiwa kwa walimu hao kumetokana na mazungumzo yaliyofanywa leo kati ya Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli na mwenyeji wake Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa walipokutana Ikulu jijini Pretoria. Robert Mayungu kutoka Afrika Kusini anatuhabarisha.
Ikiwa ni siku ya kwanza mara baada ya kuapishwa, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ametembelewa na mgeni wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na wamekuwa na mazungumzo mbalimbali ya kiserikali, huku mojawapo likiwepo la ushirikiano katika masuala ya walimu wa Kiswahili kuja kufundisha katika nchi hii ya Afrika Kusini.
Tunapenda kuleta walimu kutoka Tanzania kuja kufundisha hapa pia, na ndiyo maana leo tumempa kamusi za Kiswahili, tumempa vitabu vingi vya Kiswahili ambavyo vimeandikwa na Watanzania pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi tunafikiri kwamba katika njia hii itatusaidia kuitangaza vizuri lugha yetu ya Kiswahili. Lakini nimemwomba pia kwamba katika SADC angalau Kiswahili iwe miongoni mwa lugha ambazo zitakazokuwa zinatumika, ambazo tayari zimeshakuwa bariki katika East Africa Community na African Union.
We want South Africans to be exposed.
Tunataka Afrika Kusini itumie Kiswahili kama lugha na tunataka walimu kutoka Tanzania kuja kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo tumezungumza juu ya hilo na tutaweka vizuri mazingira ya kubadilishana utamaduni ambalo ni jambo muhimu zaidi, na hili litakuwa kielelezo cha wazi cha misingi ya Kiafrika.
In terms of our African roots.
Lakini pia wawili hawa wamezungumzia mambo mbalimbali ya ushirikiano ambapo nchi moja itafaidika kutokana na nchi nyingine.
Tutashirikiana sasa katika masuala mengi ya biashara, uvuvi, miundombinu, maji na kadhalika na kadhalika. Na amekubali atakuja kwenye ziara rasmi kule Tanzania, na katika ziara hiyo atakapokuja ndipo haya mengine yote tutasign memorandum of understanding na baadaye kuendelea na mkutano wa SADC ambao utafanyika kwenye mwezi wa 8 wa 9.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekamilisha rasmi ziara yake ya siku 3 katika nchi ya Afrika Kusini, na hapo kesho atakuwa akielekea katika nchi ya Namibia ambapo atakuwa na masuala mbalimbali ya kiserikali. Kutoka hapa Afrika Kusini, Robert Mayungu, Azam News.
Polisi mkoani Mbeya inawashikilia watu wanne akiwemo mganga wa jadi David Mkombe na ndugu watatu wanaotuhumiwa kumuua baba yao mdogo Tenson Meta, mkazi wa Kibaoni wilayani Chunya, kwa imani za kishirikina na kumzika bila kibali cha polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei Amewataja watuhumiwa hao ndugu wa tukio la Mei 17 kuwa ni Peter Simon, Ali Mtukwa na Ramek Mwanyanje.
Hawa walikwenda kwa mganga. Mganga ndio akawaambia, mbona mchawi aliyemuua mama yenu mnaye hapo? Walipofika njiani kwa hasira waliamua kumshambulia yule bwana na kumuua na kumweka kwenye mfuko wa sandarusi, kumbeba kwenye gari ya Nadia na kumrudisha kule Chunya. Na walipofika kule walimzika bila kujulisha kituo cha polisi taarifa. Maana kifo chochote cha mashaka lazima ujulishe kituo cha polisi. Sisi kama jeshi la polisi tunasema tutaendelea kupambana na watu wote ambao wanasababisha matukio ya ajabu ajabu. Tutaendelea kupambana na waganga ambao wanafanya ramli chonganishi za kuweza kuelezea kwamba huyu ndiye anayewafanyia 1 2 3. Kifo cha marehemu kimesababishwa kwa njia moja au nyingine na huyu mganga. Huyu angekuwa ni mtu mzuri, maana yake hawa wasingepata huo moyo wala wasingefanya kitendo cha kwenda kumshambulia. Kwa hiyo ni wasii wana Mbeya na wale wote wanaotusikiliza kwamba tuachane na hizo imani potofu.
Ni Ulrich Matei, kamanda wa polisi Mbeya. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu vijijini mkoani Kigoma haliridhishwi na hali ya usalama kwa wakazi wa wilaya hiyo, huku wakiitaka kamati ya ulinzi na usalama kujitathmini upya na kupanga mikakati madhubuti kukabiliana na vitendo vya utekaji magari, unyang'anyi na mauaji holela. Wamesema hayo katika taarifa walioitoa, kama anavyotueleza Jacob Ruviro.
Ni taarifa ya dharura kwa kinachodaiwa hali tete ya usalama ikitolewa na aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo kwa mihula kadhaa William Lutuli na baadaye kujadiliwa na madiwani.
Ya watu hawa watatu ni familia hii, mmoja ndiye anatokana na familia nyingine nje ya familia ile. Sasa hawa waliofanya hivi wako wapi? Vyombo vyetu vitusaidie hawa wapatikane, ndipo watu wataheshimu.
Madiwani kadhaa katika kikao hicho cha kawaida wakaunga mkono taarifa hiyo.
Kwa kweli hali ya usalama ni mbaya, hatuwezi kusema ni nzuri kama tukio linaweza likafanywa kwa wiki moja zaidi ya mara tano, tena maeneo yanayofanana.
Leo kuna masalio ya makazi ya kienyeji ya kiholela ambayo yamebeba watu huko ambapo hapakusajiliwa, lakini watu wanaishi. Sasa kama huko pameachwa kama mtaji wa vyombo vya dola.
Moja ya maazimio ni kuongeza nguvu kwa vikundi vya operation kukabiliana na nguvu ya watekaji.
Kwa mimi niombe tu kwamba iundwe group special kwa ajili ya operation, kuongeza ile kundi lililoko pale Makere, kuliongezea nguvu, mahali imetusaidia.
Yale yote tuliyoainisha nadhani yatakapokuwa yamefikishwa, pengine hali inaweza ikapungua au kuisha kabisa.
Haya yanakuja ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangu mbunge wa jimbo la Kasulu mjini Daniel Nsanzugwanko alipoomba Wizara ya Mambo ya Ndani kuanzisha kanda maalum ya kipolisi kwa wilaya za Buhigwe, Kasulu, Kibondo, Kakonko na Biharamulo mkoani Kagera. Jacob Ruviro, Azam News, Kasulu, Kigoma.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, Dr. Leonard Maboko amesema kwa sasa asilimia 80 ya maambukizi mapya ya ukimwi yako kwa wasichana balehe, jambo ambalo si la kuridhisha. Amesema hayo wilayani Bahi mkoani Dodoma wakati wa uzinduzi wa mradi wa Timiza Malengo Yako kwa wasichana balehe na wanawake vijana ambao unalenga kuwafikia zaidi ya wasichana 10,000 wa mikoa mitatu walio shuleni pamoja na halmashauri 10 zilizofikiwa na mradi huo ikiwemo Dodoma.
Kundi la wasichana balehe na wanawake vijana ni kundi ambalo lina maambukizo mapya sasa hivi ya ukimwi, yani wanaambukizwa maambukizo mapya ya ukimwi. Ukichukua kundi la vijana wote wa kiume na wa kike wanaopata maambukizo mapya katika umri huu na hasa miaka 15 hadi 24, asilimia 80 ni vijana wa kike. Ndio maana huu mradi umelenga hao vijana wa kike.
Niwasihi mdumishe nidhamu katika maisha yenu na muwe na maadili mazuri. Epukeni vishawishi vinavyoweza kuwasababisha mkapata maambukizi ya ukimwi. Msiendekeze tamaa ya vitu ambavyo hamtakuwa na uwezo wa kuvipata.
Hii ni hatari. Najua pamoja na sababu nyingine zote, hii ni moja ya sababu kwa nini tuko hapa. Kwa maana hiyo, tuna wajibu kama Watanzania wote, Serikali, wananchi, wanasiasa, viongozi wa dini, kila mmoja kutoa mchango wake.
Ni Oscar Mukasa huyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ukimwi. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amesema bunge kwa kushirikiana na serikali itaendelea kufanya mabadiliko ya sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya kusimamia sheria za madini nchini ili kuwanufaisha Watanzania kupitia sekta hiyo nyeti. Amesema hayo akiwa kwenye maonesho ya madini jijini Dodoma ambayo yameshirikisha mashirika na taasisi mbalimbali za madini. Alan Silvery anayo taarifa zaidi.
Spika Ndugai amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua maonesho ya madini, huku akiwasisitiza wafanyabiashara kutumia vizuri masoko ya madini yaliyoanzishwa katika mikoa mbalimbali nchini na kuachana na tabia ya kusafirisha bidhaa za madini kwa njia ya magendo.
Watanzania wengi kwa muda mrefu wamekuwa na hisia za kwamba sekta hii ya madini tumekuwa hatupati tunachokistahili kutoka katika sekta hii. Kwa hiyo inatoa nafasi kwa Watanzania kujifunza, je, katika awamu hii ya tano tumepiga hatua kiasi gani kuondokana na kulalamika kwamba mazingira yetu kama Watanzania yamekuwa si mazuri kiasi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu mnaojishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za madini na biashara ya madini, yatumieni masoko hayo. Jiepusheni sana na tabia ya kutorosha madini na magendo katika madini.
Ni matarajio yangu kuwa uelewa wa kutosha katika shughuli za madini utaimarisha utengamano, ufanisi na mchango wa sekta ya madini katika pato letu la taifa.
Baadhi ya wadau wa sekta ya madini wakapata nafasi ya kutoa neno na namna walivyoshiriki maonesho hayo.
Tuko pamoja na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta ya madini inachochea sasa viwanda nchini na miradi mikubwa ya maendeleo.
Biashara ya madini zamani ilikuwa inafanyika uchochoroni, na hii sasa kama wafanyabiashara wa madini wana fursa nzuri, hamna kurushana, unaenda unafanya kwenye uwazi na watu ambao wanaeleweka.
Maadhimisho haya yamekuja wakati mwafaka ambapo Wizara ya Madini inatarajia kuwasilisha bajeti yake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mei 27 mwaka huu. Kutoka hapa katika viunga vya Bunge jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Barabara kabisa, kama ambavyo Alan ametuachia hapo, ni kwamba bunge la bajeti linatarajiwa kuendelea kesho Jumatatu jijini Dodoma, ambapo makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini yanatarajiwa kuwasilishwa. Hiyo itakuwa ni zamu ya Waziri Doto Biteko kuwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha 2019-2020. Moja ya mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ni malalamiko juu ya mchango mdogo wa sekta ya madini kwa uchumi wa taifa, hali iliyosababisha kutungwa kwa sheria mpya za rasilimali za madini miaka miwili iliyopita ili kudhibiti hali hiyo. Kadhalika, kumekuwepo na taarifa nyingi za utoroshaji wa madini kwa kutumia njia mbalimbali kama zilivyobainishwa wakati wa mkutano wa wadau wa madini na Rais Dr. John Magufuli mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amemwagiza mkuu wa wilaya ya Mlele kumweka chini ya ulinzi mkandarasi wa mradi wa maji katika kijiji cha Chamaledi, halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, akidaiwa kushindwa kukamilisha mradi huo kwa wakati. Mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 400 ulitakiwa kukamilika ndani ya miezi 6 tangu ilipotolewa kandarasi hiyo Februari 6 mwaka jana, lakini bado mkandarasi ameshindwa kuikamilisha kazi hiyo licha ya kuongezewa mkataba na kuonywa na Waziri Mbarawa mwezi Februari mwaka huu. Wakati Waziri Mbarawa akitangaza hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Mlele Recho Kasanda amesema kuna mradi mwingine unaosuasua katika halmashauri ya Mlele unaosimamiwa na wizara.
Vyuo vyao watu wanataka wajifunze. Mimi siwezi kuja huku kila siku kuangalia kazi kama hizi. Mweke ndani huyu kwa masaa, aandike commitment, kazi anamaliza lini. Umesikia bwana?
Ndio tumejipanga
Kwa commitment. Naenda kule ndani, usiangalie hapa nje. Mpeleke ndani akaandike commitment. Na wewe engineer, tulikuja hii iko idle. Sitaki kusikia unasema nini.
Kwa kuwa unajua nani anausimamia kule wizarani, utusaidie kuufuatilia wizarani na kuusukuma ili uweze kufanya kazi, kwa sababu wizara inausimamia kwa 100%. Mradi mkubwa wa shilingi bilioni 2 na point hauwezi kuwa katika hatua ile ukaweka jiwe la msingi, lazima kuwe kuna kitu kinaonekana.
Ni Recho Kasanda, mkuu wa wilaya ya Mlele. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi, uko nami Ivona, nitarejea.
Karibu tena, naitwa Ivona na hii ni Habari Wikendi. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Masasi limemtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo kutekeleza maamuzi ya baraza ambayo yanalenga kuhimiza na kuibua miradi ya maendeleo inayokusudia kuwanufaisha wananchi wake. Hayo yamejitokeza katika mjadala wa mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao kwa mujibu wa madiwani hao haukufuata maamuzi ya baraza yaliyoelekeza eneo la ujenzi huo. Badala yake wamedai kwa sasa eneo lililoanza ujenzi linaweza kugharimu fedha nyingi za serikali, hali inayowapa mashaka. John Kasembe anatufafanulia.
Wakieleza hoja zao ndani ya baraza hilo, madiwani hao wamesema kwa sasa wapo tayari kukutana na waziri mwenye dhamana ili wafikishe kero hiyo.
Ujenzi wa hospitali ulikojengwa sio maamuzi ya baraza. Kama wanania wajenge kwenye kata ya Mbuyuni, watafute sehemu ambayo inaweza ikahimili kujenga hayo majengo.
Ni jambo la kusikitisha, ile hospitali imejengwa katika mazingira ya dimbe ambalo la kuweza kupanda mpunga. Sasa nina hofu kubwa kwamba serikali inaweza ikatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwezesha ule mradi, mwisho wa siku ikaonekana hata sisi wenye halmashauri hatukuwa na mawazo fikra ya kuweza kuweka ile hospitali katika mazingira yale.
Uamuzi ule wa kujenga pale hospitali ile hatukupitisha sisi kama madiwani, sisi tulitaka ijengwe Chiungutwa.
Akifafanua malalamiko hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Masasi amekana kutotekeleza maamuzi nje ya baraza.
Tulishirikisha, lakini tangu mwanzo tukawa kuna mvutano kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tu ya interest tofauti tofauti, lakini eneo lile wataalamu wa ardhi wanaliona liko sahihi, maji hayakai. Sijui kwa sababu wanasema kwamba kuna wakati, lakini maji pale hayakai.
Mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee amesema kwa sasa mjadala wa eneo la ujenzi limefungwa, bali madiwani wanao wajibu wa kujua matumizi ya kanuni katika ujenzi huo kama zimetumika.
Maelekezo ya mwisho ni kwamba ushauri wa kitaalamu uzingatiwe. Kwa hivyo kuchagua lile eneo kwamba sasa ni mjadala wa kuendelea, hilo tulishafunga.
Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wazazi Waislamu kote nchini kuhakikisha wanawafundisha vijana wao kusoma na kuhifadhi Quran ili waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali za ulimwengu, hususan mmomonyoko wa maadili. Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam kwenye mashindano ya kuhifadhi Quran tukufu ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran hapa nchini. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Mashindano ambayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali akiwemo Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri, Makamu wa Rais mstaafu Ghalib Bilali, yameshirikisha jumla washiriki 14. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, taifa linashuhudia mmomonyoko wa maadili ukizingatia wakati huu ambao utandawazi unazidi kukua, jambo ambalo anaona ni wakati mwafaka wazazi kuelekeza watoto kusoma Quran na kuihifadhi ili iwe nguzo yao.
Mojawapo ya njia muhimu ya kuwasaidia vijana wetu ni kukabiliana na hali ya sasa ya dunia ya utandawazi, ni kuwasomesha elimu ya mazingira iende pamoja na kuhifadhisha Qur'ani. Vijana waliosoma vizuri elimu yetu na kuhifadhisha Qur'ani ni vigumu sana kuenenda kinyume na maadili, kwani ndio njia pekee kwao kwa mchunga wa tabia zao.
Kwa upande wake, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri amezitaka taasisi ambazo zinaandaa mashindano ya kuhifadhi Quran ziendelee, huku akiwasihi washindi wa mashindano hayo kutojihusisha na mambo yasiyofaa kama kiburi na majivuno.
Hii ni kitu muhimu sana na inarejea mpaka kwa nyinyi walimu vile, kwa sababu mmeshika kitu kimoja kikubwa nacho Qur'ani, na mtu yoyote akipewa Qur'ani kisha akaona kuna kingine kilicho kikubwa zaidi kuliko Qur'ani, huyu amekifanya kidogo kile ambacho Mungu amekifanya kuwa kikubwa.
Pia tumezungumza na mmoja wa washindi wa mashindano hayo ambaye amebainisha kilichomfanya hadi kufanikiwa kuhifadhi Quran.
Kuwa na ucha Mungu basi. Ucha Mungu ndio unakupelekea mambo yote hayo na yanakuepuka. Jina langu Zakaria Sheha Ali.
Kwa Kumekuwa na taasisi mbalimbali ambazo zinaandaa mashindano kuhifadhi Quran tukufu ambayo yanafanyika kitaifa na kimataifa, lengo likiwa ni kuwahamasisha vijana kusoma na kuhifadhi Quran, ikiwa ni moja ya njia ya kuwafundisha maadili mema.
Mohamed Salim ameshaingia hapa na atakwenda kutupatia utabiri wa hali ya hewa.
Ujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Muhammad Salim. Usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi kuwa na hali ya ukavu isipokuwa tu katika baadhi ya maeneo yanayozunguka maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini ndio maeneo ambayo tunatarajia kuwa na hali ya mvua, huku mamlaka ya hali ya hewa ikitoa angalizo ya vipindi vifupi vya upepo mkali ambao utavuma kwa kasi kilomita 40 kwa saa kwa pwani kaskazini pamoja na kwa pwani ya kusini. Kesho tunatarajia hali ya mvua katika pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo isipokuwa tu katika mkoa wa Shinyanga ambao tutasalia kuwa na hali ya ukavu, huku tukitarajia kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 30. Na baadhi ya mikoa inayopatikana katika maeneo ya magharibi mwa nchi pia tunatarajia hali ya ukavu isipokuwa tu katika mkoa wa Kigoma ambapo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Na katikati mwa nchi tunatarajia maeneo haya kusalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa kule katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Tunatarajia pia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Pamoja na pwani ya kusini nayo pia tunatarajia hali ya vipindi virefu vya jua. Ni rejelee katika angalizo lililotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya vipindi vifupi vya upepo mkali katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Watumiaji wa bahari basi wanatakiwa kuchukua hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yote yanayoweza kusababishwa na upepo huo. Mimi ni Muhammad Salim.
Na basi ndo nakamilisha habari wikendi, lakini sikuachi hivi hivi, nikupe kwa muktasari yale tuliyokuandalia.
Want South Africans to be exposed to Swahili as a language.
Walimu wa Kiswahili wa Tanzania wapewa fursa ya kwenda kufundisha Afrika Kusini.
Kifo cha marehemu kimesababishwa kwa njia moja au nyingine na huyu mganga.
Watu wanne washikiliwa na polisi Mbeya kwa tuhuma za kumuua baba yao mdogo.
Miaka 15 hadi 24, asilimia 80 ni vijana wa kike.
Na wasichana balehe wapo kwenye hatari ya maambukizi ya ukimwi, watahadharishwa. Na basi kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wale wote waliokuandalia habari wikendi, naitwa Ivona Kamuntu, nikutakia usiku mwema.